Halo, Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa tena kwa mara nyingine tumeonana kwenye channel hii ya Uhakika wa Kuiona Mbingu. Kabla sijaendelea na mengine, tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninaliinua na kulitukuza jina lako takatifu kwa wema na fadhili zako. Angalia jinsi ambavyo unatupenda, unatujali, hata umetupa muda tena wa kutafakari neno lako. Wewe ni Mungu uwezaye kutenda na umetenda na utazidi kutenda kwa ajili yetu. Asante kwa sababu utaanza nasi Roho Mtakatifu katika neno hili na kumaliza nasi kwa utukufu wa jina lako takatifu. Asante kwa sababu uweza wako umetufunika sasa katika jina la Yesu. Amen. Ninajua nina muda sasa kidogo sikuweza kuposti, lakini kwa neema ya Mungu leo nimefanikiwa kuposti. Mungu akubariki sana, na kama hauja subscribe kwenye hii channel, ninakushauri subscribe leo, na pia ushare hii TV na pia ulike na kutoa comment yako. Na wengine wametoa comment kwa nilikuwa sisikiki vizuri, sasa ninajitahidi kupandisha sauti, na Mungu awabariki sana, na wote mnao like, wote mlio subscribe, Mungu azidi kuwabariki. Basi siku ya leo nitaongelea sana, maanake ninataka sasa hivi, nilikuwa nafanya video fupi fupi, kwa neema ya Mungu ninataka sasa video ziwe ndefu, na nitaanza kidogo kwa muhtasari alafu tutaendelea. Kuna umuhimu mkubwa sana kama nilivyokwisha kuzungumza kuwa kuna umuhimu mkubwa sana wa sisi kupatana na Roho Mtakatifu. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kupatana na Roho Mtakatifu kivitendo. Kwa nini tunajifunza hili somo? Kwa nini kuna umuhimu mkubwa wa kupatana na Roho Mtakatifu kivitendo? Kuna umuhimu mkubwa wa kupatana na Roho Mtakatifu kivitendo kwa sababu wakati huu tulionao ni wakati wa hatari sana. Ni wakati wa hatari sana. Yaani mtu unaweza kuona kama vile uko katika njia, uko katika mstari, lakini kumbe unakuwa hauko katika mstari. Mi mwenyewe huko nyuma nilikuwa naona niko kwenye mstari vizuri, ninaenda, lakini ndani yangu kabisa nilikuwa najua, yaani kama ukiulizwa kwa ghafla tu una uhakika wa kwenda mbinguni, unaona kabisa uhakika kabisa wa kwenda mbinguni nakuwa sina, kwa sababu ya mambo mengi ambayo yanajitokeza kwa namna moja au nyingine. Lakini sasa tukiwa na huyu Roho Mtakatifu, yeye anatuambia kama unataka kukosea anakuambia, lakini ni lazima tupatane, yani lazima tuendane kama yeye anavyotaka, sio sisi tunavyotaka. Na huko mbele tutajifunza zaidi. Ndio nikasema nataka nifanye video ziwe ndefu ili mtu anielewe, lakini hapa nitafanya kwanza muhtasari alafu tutaenda kwenye hilo somo. Hebu tusome kwanza Timotheo wa pili sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema, lakini ufahamu neno hili. Timotheo wa pili sura ya 3 tunaanza na mstari wa kwanza. Anasema, lakini fahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako na nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifia, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Kuna mambo mengi hapa yanataja. Na kati ya haya mambo wengi tulikuwa humo, mimi mwenyewe nilikuwa humo. Lakini sasa tunawezaje kujinasua katika haya? Kwa sababu haya neno la Mungu linasema shetani ameshuka Mwenye ghadhabu nyingi yamkini awatoe hata wale waliowateule kwenye mstari. Sasa tunafanyaje ili kufanya tuzidi kuwa kwenye mstari? Tunafanyaje ili tuzidi kuwa kwenye mstari ambao Mungu anataka kuwa? Lazima tuwe na kitu ambacho kitakuwa, yani tuwe na msaada ambao utatufanya tuendelee kukaa katika neno la Mungu, pamoja na kuwa kuna mambo mengi yanatuvuta. Shetani ni kweli ameshuka mwenye ghadhabu nyingi sana, yamkini atutoe hata sisi ambao tuko kwenye mstari, lakini kwa neema ya Mungu tunaye Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu hawezi tu kututoa kwenye haya yote hivi hivi, lazima tupatane naye. Ndio maana ukisoma katika Amosi sura ya 3 mstari wa 3 anasema watu wawili hawawezi kutembea pamoja isipokuwa wamepatana. Kwa hiyo lazima tupatane na Roho Mtakatifu. Tukipatana na Roho Mtakatifu tutazidi kuyafanya mapenzi ya Mungu. Na ukisoma mstari wa 10 hapa anasema, bali wewe umeyafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu na imani na uvumilivu na upendo na saburi, tena adha zangu na mateso, tena na adha zangu na mateso, mambo yaliyonipata katika Antiokia. Hivi anaelezea. Kwa hiyo unawezaje kuwa mvumilivu? Unawezaje kukaa katika imani? Ni pale ambapo tutakuwa na Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu peke yake ndo anaweza kutufanya tufuate mafundisho haya yanayotakiwa, kutufuate neno la Mungu linavyotakiwa. Na kwa kufanya hivyo tutazidi kumfurahisha Mungu. Ukisoma mstari wa 17 anasema, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Tunapaswa kutenda kila tendo jema, lakini wakati mwingine sisi wenyewe ndani, wewe mwenyewe hapo ndani ya moyo wako unaona unatamani kutenda jambo jema, lakini ndani inakuwa yani huwezi. Mimi mwenyewe nilikuwa siwezi, lakini ndani yangu sasa nina uwezo wa kusema kuanzia sasa, Roho Mtakatifu nisaidie, nataka kutenda hili. Na kwanza anakuambia Roho Mtakatifu kwa hili unalotenda sio jema. Kwa hiyo unaanza kubadilika kutokana na kile kitu ambacho Roho Mtakatifu ndani yako anakiweka. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwa na Roho Mtakatifu. Wokovu unapaswa kuwa mwepesi sana. Anasema jivikeni nira yangu kwa sababu mzigo wangu ni mwepesi. Lakini sasa kwa nini wokovu unaonekana kama ni mgumu? Wengine mpaka imebidi wanakuwa kama yani wanafiki. Ndani anaonekana kuwa ni mtumishi wa Mungu, yani kwa nje anaonekana ni mtumishi wa Mungu, mtu akimwangalia ni mtumishi wa Mungu, kila anachokifanya ni sawa, ni mtumishi wa Mungu. Lakini ndani yeye mwenyewe akijiangalia, mimi sisemei watu wengine kukuona, mimi mwenyewe nilikuwa najiona ndani, na wewe unajiona ndani. Hata sasa hivi unaposikiliza somo hili unajiona ndani yako kuwa ni mtupu, ni mweupe, yani ni mtupu, hauna ule utu ambao watu wanakuona kwa nje. Wakati mwingine mpaka unasema mbona kitu hiki kinanishinda, mbona kitu hiki kinanishinda. Na sasa kwa nini wokovu unakuwa mgumu? Na wengi unakuta kunakuwa na dhambi za sirini. Na mimi nilikuwa hivyo, siwezi kusema sikuwa hivyo, nilikuwa hivyo. Unakuta mtu unakuwa na dhambi za sirini, unazifanya mpaka unafika mahali, jamani, mbona nimerudia tena uzinzi? Mbona nimerudia hiki kitu ambacho nilikuwa sikipendi? Ndani unakuwa kama una chuki na mtu. Nje unaweza kumchuki, unatabasamu, unamfurahia, lakini ndani unajiona kabisa siko sawa na huyu mtu, lakini unatamani uwe sawa na yule mtu, huwezi. Ndio maana watu wengi waliookoka yani wanakuwa kama wanafiki. Ndio kama nilivyosema, unabaki kuwa mnafiki. Kutoka kabisa kwenye wokovu huwezi, lakini unabaki kuwa mnafiki. Na dhambi za sirini zina adhabu. Dhambi za ndani ya sirini zina adhabu. Kama anavyosema, ikiwa ukisoma katika Warumi anasema ikiwa Mungu atahukumu siri za wanadamu sawasawa na injili yangu. Hebu tusome katika Warumi sura ya 2 mstari wa 16 anasema katika siku ile Mungu atazihukumu siri za wanadamu sawasawa na injili yangu kwa Kristo Yesu. Kwa hiyo tutahukumiwa siri za wanadamu ndani kabisa ya wanadamu, siri hizo zitahukumiwa sawasawa na injili ya Paulo mtume.
Sasa Paulo mtume injili yake ina mambo mengi sana. Anasema kuwa yale ni ukisoma, ukiendelea kusoma katika Warumi, anasema yale ninayotaka kuyatenda siyatendi, bali natenda yale nisiyopenda kuyatenda. Kwa hiyo kumbe sio mimi, ni dhambi ikaao ndani yangu. Kwa hiyo hiyo dhambi inayokaa ndani ya mtu inaweza kuondolewaje? Ndio maana kuna umuhimu sana wa kupatana na Roho Mtakatifu kivitendo kabisa. Kwa hiyo dhambi za sirini zina adhabu. Kwa hiyo sasa kama zina adhabu zitatufanya hata tuende motoni. Kama zina adhabu ndio inatakiwa tuzikatae sasa. Natakiwa tuwe mbali nazo sasa. Na tunawezaje kuwa mbali nazo? Ni lazima tupatane na Roho Mtakatifu. Lazima tupatane na Roho Mtakatifu. Ni lazima. Hebu kuna baadhi ya masomo hapa tuangalie ili tuweze kuona tunaendaje. Kuna baadhi ya masomo lazima tuyaangalie. Hapa nasema katika Mhubiri sura ya 12 mstari wa 14. Mhubiri sura ya 12 mstari wa 14 anasema, kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi na pamoja na kila neno la siri, likiwa ni jema au likiwa baya. Kwa hiyo kumbe Mungu ataleta, samahani kidogo. Kwa hiyo kumbe Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri likiwa neno la siri likiwa jema au baya. Kuna watu ambao unaweza kukuta anamlaumu mtu, huyu mtu haendi sawa na Mungu, haendi nini. Sisi hatuna kipimo cha kumpima mtu. Labda umeona kuna kitu anakifanya ukaona kuwa huyu kwa nini afanye hivi, huyu kwa nini, yaani ukawa humuelewi. Lakini Mungu anasema kila jambo jema au baya Mungu ataliweka hadharani. Kwa hiyo kumbe kuna watu tunaweza kuwahukumu mambo ambayo wao wenyewe Mungu akimwangalia anaona anafanya sawa, na ndani yake yeye yuko sawa, na anatenda mambo mema sana ndani yake, hataki kuwaonyesha watu. Anaweza kuwa yuko kimya, anaweza kuwa haonyeshi chochote, lakini kumbe ndani yake anatenda jambo lililo jema. Lakini pia kuna mtu unaweza kukuta watu wakamwona anafanya vizuri, lakini kumbe ndani yake hafanyi vizuri. Kwa hiyo haya matendo yatawekwa hadharani. Sasa kabla ya ile siku ya matendo haya kuwekwa hadharani, tunatakiwa tujitahidi, kama anavyosema jitahidini kuingia, tujitahidi kupatana na huyu Roho Mtakatifu ambaye atatuona ndani, atatuambia na atasema hichi unachokifanya sicho, badilika. Hichi unachokifanya sicho. Siku kwa siku atakupa tathmini ya yale unayoyafanya. Na wakati mwingine kabla hajatokea atakuwa anakuambia. Mimi kwa mara nyingi sana nimeona kuna vitu vingi ambavyo kabla havijatokea Mungu alikuwa ananiambia. Yaani ananiambia kuwa hapa unapoenda sio. Kwa hiyo narudi, natubu, nafanya kwa machozi mpaka nimefika mahali kuna wakati naona kabisa tabia yangu ile ya kwanza haiko tena, kuna sehemu nzuri ambapo ninaenda. Kwa hiyo Mungu hata acha paka niwe mkamilifu kabisa ndo nianze kuitenda kazi ambayo ninaitenda sasa. Lakini mimi ninajua anasema kazi njema aliyoanzisha ndani yangu ataiendeleza. Kwa hiyo na sisi tutaanza kwa kidogo, lakini siku kwa siku tutaona kuna mabadiliko. Yaani lazima tuone kuna hatua tunaenda kutoka hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo mimi ninaona kuna mabadiliko makubwa sana ndani ya moyo wangu. Na nilipoyaona haya mabadiliko sikusubiri yani sana, nikasema niwaambie na wenzangu ili tuende tukiwa tunampendeza Mungu. Na katika kufanya hivyo Mungu wetu atatufurahia sana. Mungu anatamani wote twende mbinguni. Mungu anatamani sana wote tuingie mbinguni. Lakini kumbe kuna watu watafika mahali wataikosa mbingu, sio tu kwa sababu hawakuwa wanasikia neno la Mungu, lakini kwa sababu kubwa sana hawakuwa na mahusiano mazuri na huyu Roho Mtakatifu. Ndio maana tunajifunza somo hili ili wote tuweze kukaa na kuweza kujua kuwa kumbe tuna uwezo kabisa wa kupatana na Roho Mtakatifu na kuenenda sawa na Roho Mtakatifu anavyotaka. Na kwa kufanya hivyo tutamfurahisha sana Mungu. Kwa hiyo Mungu anamfurahia sana yule mtu ambaye atatafuta kwa bidii zote kupatana na Roho Mtakatifu. Atatafuta. Kama tunapojifunza hili neno, Mungu azidi kutusaidia ili na sisi tuzishiriki baraka za Ibrahim. Ibrahim aliambiwa atabarikiwa, sio hapa tu, na hata aliingia mbinguni. Sasa na sisi tunawezaje kubarikiwa na pia tuingie mbinguni? Lazima tumpate huyu Roho Mtakatifu ambaye kwa yeye tunaweza kuingia mbinguni tukiwa na nguvu tu, yani tunaweza kupata nguvu za kutuwezesha kuingia mbinguni. Kama hapa anasema ukisoma katika Nyakati wa Pili sura ya 15 mstari wa 7. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 15 mstari wa 7. Nanyi jipeni nguvu, wala mikono yenu isilegee, kwa maana kazi yenu itakuwa na ijara. Kwa hiyo tujipe nguvu. Kuna wakati tunaishiwa nguvu za kiroho, lakini kupitia Roho Mtakatifu, tukipata kujua umuhimu wa Roho Mtakatifu na tukamtafuta kwa bidii, tutajazwa nguvu na mwisho kabisa kazi zetu zitakuwa na ijara. Maanake Mungu anasema, kuna kwenye Ezekiel anasema angalieni msiyapoteze yale mliyoyajenga. Kuna watu wanafanya kazi nzuri sana, wanafanya kila kitu kizuri, lakini tunaweza kujikuta tumepoteza kwa sababu tu hatujaweka umuhimu wa kupatana na huyu Roho Mtakatifu kivitendo. Leo nataka tuchambue zaidi ili tuone tunaweza kwenda wapi. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kupatana na Roho Mtakatifu katika dunia hii, katika wakati huu tulionao. Kama nilivyokuwa nasema kuanzia huko mwanzo kuwa kuna mtu anaweza kuwa anajitahidi sana kufanya hili, anajitahidi sana kufanya hili, lakini anafika mahali anajiona ni mtupu, anajiona hana kitu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana uwezo kabisa wa kutufanya tukajiona kuna mahali tunaenda. Na bado ninasema kuwa zamani wakina Stefano, wakina Paulo, wakina Petro walikuwa yani wako tayari hata kusulubiwa. Anasema msinisulubishe, yani yuko tayari kufa na anachagua kabisa namna ya kufa. Anasema usinisulubishe. Na Petro tulikuwa tunajua huko nyuma alikuwa muoga, alimkana Yesu. Lakini kwa nini ghafla akabadilika? Anasema msinisulubishe kama Bwana wangu Yesu Kristo. Mimi nisulubisheni kichwa kiwe chini, miguu juu, nisifanane na huyu Yesu. Kwa nini anakuwa na ujasiri? Anajua atapita kwenye maumivu makubwa kabla ya kufa. Lakini kwa nini anakubali? Kwa sababu alimpata huyu Roho Mtakatifu. Pale Yesu aliposema msitoke humu mpaka mvikwe uwezo utokao juu. Ni kweli walivikwa uwezo utokao juu, na ule uwezo ukawapa ujasiri mkubwa mpaka watu wanashangaa. Walipoona ujasiri wa Petro na Yohana wakayatukuza matendo makuu ya Bwana. Kumbe walipata ujasiri mkubwa, sio kwa sababu tu walikuwa na Yesu, hapana, kwa sababu Roho Mtakatifu aliingia kwao. Na tutajifunza huku kwa nini Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana wakati huu. Tutajifunza. Kwa hiyo sasa tujue tu umuhimu. Kwa hiyo mtu anaweza kukubali, wakina Stefano walikubali kupondwa mawe kwa sababu anajua ana uhakika wa kuingia mbinguni. Mtu mwingine anaweza kukuta gari linataka kupata ajali, tayari anapiga makelele, wengine wanaita mama, wengine wanaita yala, wengine wanafanya nini. Kwa sababu gani? Kwa sababu anakuwa hana uhakika na kule anakoenda. Hivi karibuni nilikuwa ninasikiliza sana kuhusiana na hao watu ambao kuna dini ambazo hazimkubali kabisa Yesu. Nikawa nasikiliza shuhuda zao. Jamani, nimejifunza mambo mengi sana. Wale watu kwanza, wengi wao Wanaishika ile dini yao, wanashika hizo dini zao na hawajihusishi kabisa na mambo ya uzinzi. Na shetani ameliruhusu hilo kwa sababu nilikuwa na tafakari sana. Nina tafakari kwa nini wale wana uwezo mkubwa wa kushinda uzinzi. Shetani ni mjanja sana. Akikuona amekushika na unaenda motoni, anaweza kukufanya hata usifanye uzinzi, hata usifanye chochote kile ambacho ni kibaya, kwa sababu wengine wanafika mahali wanamdharau Yesu kupitia dini zao. Sasa shetani anakubali, yani anawafanya wanakuwa kama watakatifu, hatamki kabisa mambo ya uzinzi, anakuwa yuko mbali na uzinzi. Japokuwa wengine ukiwaangalia ni wazuri, wanakuwa yani wana muonekano mzuri, lakini hawajihusishi kabisa na uzinzi, na kwao uzinzi ni mwiko, marufuku. Kwa nini wanafanya hivi? Ni kwa sababu shetani ni mjanja sana. Anasema ndipo tusije tukaangamia kwa kutokuzijua fikra za shetani. Shetani wale wameshawashika. Na kwa nini sasa upande wa pili kwa Wakristo, watu wanaosema wanaenda makanisani, watu wanaosema wanaujua wokovu, watu wanaosema wanajua Biblia, wanakuwa ni ngumu sana wao kuwa mbali na watu wengi wanakuwa wako mbali, wanakuwa yani hawawezi kuwa mbali na uzinzi. Ni kwa sababu shetani anajua hawa wamekishika kilicho kizuri. Sasa lazima atapigana nao sana, iwe isiwe, ili aweze kumfanya aanguke. Ni sawa na neno la Mungu, ni sawa ana Biblia mkononi mwake, lakini aanguke na kuacha, yani aanguke aone kama yuko na kitu tu cha kawaida, ili na yeye asiingie mbinguni. Kwa hiyo huyu anayejua, anayeweza kusoma Biblia wakati wote, hana kizuizi chochote, yeye anawekewa vikwazo vikubwa sana kwenye kufanya dhambi. Na huyu ambaye yeye ameshamkataa Yesu, anasema Yesu si lolote, si chochote, yeye anakuwa yuko kabisa kwenye kwenda tu motoni, yani njia yake moja kwa moja ya kwenda motoni. Lakini anawekewa sasa kuwa mbali na uzinzi, anawekewa kuwa mbali hizi dhambi zingine, yani anakuwa mtakatifu hivi yani sijui nisemeje, wa mwilini, na ambao huo haumpeleki popote. Kwa hiyo wote wawili, yule ambaye ni Mkristo, yule ambaye sio Mkristo na dini yake inamkataa Yesu, wote wanakuwa wako kwenye safari ya kwenda motoni. Sasa tufanyeje ili kuweza kurudi katika njia iliyo nzuri ya kutufanya kwenda mbinguni? Ndo sasa tunamhitaji sana huyu Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu akiingia kwetu atatusaidia kuweza kuwa mbali na dhambi, kuweza kuwa mbali na uzinzi. Yaani ndani yako kabisa unajiona wewe yani hauhusikani kabisa na uzinzi, hauhusikani kabisa na dhambi zozote. Mungu anakuonyesha kuwa sehemu unayoenda ni nzuri, haifanani na wewe kufanya. Kwa hiyo ndio Roho Mtakatifu anaweza kuwafanya wao ambao dini zao zinamkataa Yesu kumkubali Yesu, na ndio zinafanya sisi ambao tumemkubali Yesu, tuna Biblia, tuna kila kitu, lakini hatuwezi kushinda vitu vingine, kutufanya tushinde. Na ndio kuna umuhimu sana mkubwa wa huyu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa nilijifunza mengi sana kwa hao ambao kwao wanakataa. Anakuwa tokea utoto ameshika kabisa yale mapokeo ya wanadamu ambao wamemfundisha, ameyashika sana, lakini anasema pamoja na kuyashika, najiona kabisa kuwa nimeshika kila kitu alichoniambia, lakini najiona ndani yangu ni mtupu, najiona ndani yangu sina chochote. Na sasa katika kutafuta apate ni nini cha kufanya, ni nini cha kufanya ili ampate huyu Mungu, huwa Roho Mtakatifu yani Yesu anawatokea na Roho Mtakatifu anakuwa karibu na yeye. Na huyu mtu Yesu akimtokea na kwa mfano akiwa anapata nafasi ya kusoma Biblia, na wengi wanakuwa wanasema wanasoma Injili ya Luka kwanza, wanaweza kuanza Yohana, akasoma Mathayo, akasoma Marko, akasoma Luka. Anasema hivi vitabu atakavyovisoma vinawatoa kabisa kwenye kumjua Yesu kama walivyokuwa wanamjua huko mwanzo, na wanaanza kumjua kama anavyostahili kujulikana. Na watu kama hao huwa wanaacha kila kitu kwa ajili ya Mungu, na anakuwa yuko tayari kufa. Wengine wamekufa kwa kuzamishwa kwenye maji, wengine wamekufa kwenye moto, lakini wengine wamechomwa hawajaweza kufa na wakaja kuwa ushuhuda, ndio tunasikia shuhuda zao. Sasa kumbe Roho Mtakatifu akiingia ndani ya mtu anambadilisha kabisa. Yule aliyokuwa muoga anakuwa sio muoga tena. Yule aliyokuwa anatenda dhambi anakuwa hatendi dhambi tena. Na wanasema kabisa, wanasema japokuwa tulikuwa tunajiona wakamilifu, tulikuwa tunajiona tunafuata njia zote za hayo mapokeo ya kidini, lakini ndani yetu tulikuwa watupu. Na tunapompata Yesu tunaona kabisa tumepata kitu na amani ya ajabu inashuka ndani yetu. Kama mimi nilivyo. Mimi mwanzo, japokuwa nilikuwa Mkristo, nilikuwa nasoma sana, nilikuwa nasoma Biblia, naenda kanisani, nasoma Biblia, nina uwezo wa kusoma Biblia, lakini ndani yangu nilikuwa mtupu. Yaani kwa ufupi, bila kuwa na Roho Mtakatifu tunakuwa watupu, tunakuwa hatuna chochote. Roho Mtakatifu anatupa kuweza kuwa na kitu. Yaani Roho Mtakatifu akiingia kwetu, kuna ujasiri fulani ambao tunaupata, kuna vitu fulani ambavyo vinaingia kwetu, na kwa kupitia vitu hivi tunakuwa na ujasiri, tunakuwa tunaweza kusema hata nikilala na njaa, hata nikipata mateso haya na haya, lazima niitende kazi ya Mungu, lazima nikae katika njia za Mungu, lazima nikae. Yaani unakuwa wewe na Mungu, yani kama vile ni tuseme chapati na kikaango, hatuachani, tumewekewa hapo, na neno la Mungu kwetu linakuwa ni jepesi kulitenda. Lakini kabla ya hapo tunaona ni mzigo sana kutenda, kwa sababu neno la Mungu liko karibu kwetu sana, lakini wakati mwingine tulikuwa tunaona kama linakuwa mbali, linakuwa mbali sana na sisi. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa hatuna Roho Mtakatifu ambaye anatuelewesha, hatuna Roho Mtakatifu anayetupa kujua hili na lile, yaani anayeingia ndani kwetu na kutufafanulia na kutuonyesha yaliyo mapenzi ya Mungu. Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu tunabadilika sana, tunabadilika sana. Na sasa hebu tusome Kumbukumbu la Torati tuone. Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 11 mpaka 15. Hebu tujifunze kitu hapo. Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 11 mpaka 15. Anasema, kwa maana maagizo haya nikuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali, si mbinguni hata useme ni nani atakaye tupandia mbinguni akatuletee, aje atuambie tusikie tupate kuyafanya. Wala si ng'ambo ya pili ya bahari hata useme ni nani atakaye tuvukia bahari akatuletee, aje atuambie tusikie tupate kuyafanya. Lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Kwa hiyo kumbe neno la Mungu liko karibu yetu. Ni nani anaweza kufanya tulitende sasa? Ndio huyu Roho Mtakatifu ambaye yeye tunatakiwa tupatane naye kivitendo, atusaidie kutenda. Anatenda, anasema yeye anatenda, sisi tunatenda na yeye anatenda ndani yetu. Ndio maana hata kwenye kushuhudia anaanza yeye kutenda. Yeye ndo anakuambia, anatuwezesha ndani yetu tuone ni neno jepesi kulitenda. Unakuta mtu anakuambia mimi Bwana niko na Mungu nafanya hiki na hiki, lakini ukimwangalia amevaa suruali. Lakini hapa tukiangalia kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 22, Kumbukumbu la Torati sura ya 22, Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5 anasema mwanamke asivae mavazi ya pasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mpasayo mwanamke, kwa maana kila afanyia mambo haya. Hapa nitarudia tena, mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyao mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Sasa Huyu mtu ili neno analisoma, anajua ni machukizo, na watu wote ambao anasema wafanyao machukizo na uongo hawawezi kuingia katika yani sehemu yao ni kwenye moto, hawawezi kuingia katika ufalme wa mbinguni wafanyao machukizo na uongo. Ukisoma katika Ufunuo wa Yohana, wanaofanya machukizo na uongo hawawezi kuingia mbinguni. Lakini huyu anasema mimi mbona nimeokoka na mbinguni ninaenda. Anasema mbinguni anaenda, na anasema anafunuliwa mambo na Mungu, lakini anafanya machukizo. Unaona, anafanya machukizo, anavaa suruali. Sasa kumbe Mungu ndo anaweza kusema, kukuambia ndani ya moyo wako kabisa, hichi unachokifanya hapa, hichi ndicho machukizo, na huwezi kumuona Mungu ukiwa unafanya hayo, huwezi kumuona Mungu. Lakini yeye anaona ndani yake amevaa suruali na anaona anaenda mbinguni. Ndugu zangu, hatuwezi kwenda mbinguni tukiwa tunavaa suruali. Hatuwezi kwenda mbinguni tukiwa tunaweka mawigi. Hatuwezi kwenda mbinguni tukiwa tunavaa heleni, tunavaa mapambo. Hatuwezi kumuona Mungu. Lakini nini kinamfanya mtu aone kabisa kuwa kwa hakika mimi siwezi kwenda mbinguni nikivaa suruali? Ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu ndiye anayetufanya tuyaone hayo kwa uwazi wake. Shetani amejificha sana, amejificha sana. Anakupa matumaini. Mbona wewe bado unaoteshwa ndoto? Mbona wewe unaambiwa mambo yajayo? Mbona wewe ukiwa kwenye misiba unaona hata wachawi? Ndugu yangu, Mungu anasema hajutii vipawa anavyotupa. Anaweza kukupa kipawa na ukaona kinafanya kazi, lakini tujitathmini sisi wenyewe. Je, tuko kwenye njia au sio? Ndani yetu tunajiona kabisa kwa kuvaa suruali sio sawa, kwa kuvaa hivi na hivi sio sawa, kwa kuvaa wigi sio sawa, kwa kuvaa hereni sio sawa. Mimi nimechekwa sana na watu, hasa ofisini. Ananiambia, Rebecca, hivi kuna tofauti, kuna siku ananiambia kuna tofauti gani kati ya wewe na mwanaume? Huna hereni, nywele zako ni kama kipilipili. Maanake mimi nina nywele za kipilipili lakini ninazipenda kwa sababu Mungu ndo amenipa, ninazipenda sana. Nilikuwa huko nyuma na chachamaa sana nijitoe, niwe na mimi na nywele ambazo zimenyooka, lakini nilionywa sana. Nikasema nikaambiwa nalitukanisha jina la Mungu. Kwa hiyo nikabaki kipilipili, sina heleni, sina wigi, sina chochote, sisuki nywele za kawaida, sisuki rasta, niko tu kawaida. Anasema sasa una tofauti gani? Na pia mwili wangu ni mwembamba nilikuwa mwembamba hapa kidogo nimepata nyama nyama, hata matiti yani unaweza kuona nyama zimejaa. Nilikuwa hata kwenye kifua niko kama mtupu. Anasema kifuani ni mtupu, yani unaonekana kama mwanaume, yani mtu akikuona tu umevaa sketi ndo anakuona kama ni mwanamke, lakini nilikuwa yani walikuwa wananiona kama ni mwanaume. Sasa hivi nina nafuu kidogo. Kwa hiyo mimi nilifika mahali moyo wangu ulipata ganzi kwa msaada wa Roho Mtakatifu, lakini nikawa sijali tena, aseme asiseme, mimi ninaona tu niko sawa, ili mradi simkosei Mungu, sijafanya vile vitu ambavyo vinamkosea Mungu. Kwa hiyo kumbe tunaweza kushinda mawigi, tukashinda chochote kama kweli tumempokea Roho Mtakatifu kivitendo ndani yetu na aanze kutubadilisha, na tusiseme kwa eti tubadilike kwanza ndio twende kwa Roho Mtakatifu. Hapana, Roho Mtakatifu ndio kazi yake, ila kuna mambo ambayo tunatakiwa kuanza kuyafanya kabla hatujafikia, yani kuyafanya ili tupatane na huyu Roho Mtakatifu ambayo tutajifunza. Leo nimeona, nilikuwa nafikiri nitaanza kidogo somo, lakini sitaanza. Ina maana video ijayo ndo nitaanza rasmi kuanzia somo, ndo nitaanza rasmi kuanzia somo. Sasa somo jinsi gani ya kufanya. Leo naomba nielezee tu umuhimu mkubwa wa kuweza kupatana na huyu Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, nyakati tulizonazo ni nyakati za hatari sana. Mimi kuna kipindi hadi nilisitisha kwanza kuendelea kuendelea kuposti hizi video. Nilikuwa kwenye mapambano makubwa sana. Yaani Shetani akiona kuna kitu ambacho unaweza kukifanya mtu mwingine akakipata na akatoka kwenye hali ile alionayo, atapambana sana na wewe. Atapambana sana na wewe. Kwa hiyo nimepitia mapambano sana, lakini sitakata tamaa. Vyovyote Mungu atakavyokuwa ananipitisha, sitakata tamaa, nitaendelea. Ninatamani sana hili somo liwafikie watu wengi sana, kwa sababu hili somo lilinitoa kwenye upofu, lilinitoa kwenye mambo mengi sana mpaka kufika hapa nilipofika. Kwa hiyo hauhitaji uwe kamili ndio uanze kupatana na Roho Mtakatifu. Tunaanza kwanza safari ya kupatana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hatupaswi kuwa watakatifu ili tuanze kama tunapokuwa hatupaswi kuwa watakatifu ndio tuanze kumtumikia Mungu. Unaweza leo leo, kwa mfano kama wakina Petro, wale wanafunzi wa Yesu walipokuwa wanaitwa tu na Yesu, waliondoka wakaanza kwenda, sio wakamilifu. Na walipoenda, walipomwona Yesu, wakaenda na wenyewe kuwaalika ndugu zao waje na wenyewe kumuona Yesu. Kwa hiyo hawakuhitaji kuwa wakamilifu. Na tukisema eti tuwe wakamilifu ndio tuanze kumtumikia Mungu, tutachelewa sana. Tunaanza vile vile tulivyo. Musa anaulizwa, una nini mkononi mwako? Alikuwa tu ana fimbo. Ile ile fimbo ndio ilianza. Kwa hiyo sisi fimbo tulionayo ni kuditamai, kudhamiria kupatana na Roho Mtakatifu kivitendo. Ndio fimbo tulionayo. Hatuna fimbo nyingine. Fimbo kwa sasa tulionayo ni hiyo, kudhamiria kupatana na Roho Mtakatifu, liwalo na liwe. Kuna maelekezo ambayo wakati mwingine unaweza kuona kama ni magumu. Mimi mwenyewe nimeyapitia, lakini sikukata tamaa. Na kwa kupitia hivyo ikanifanya niwe hivyo nilivyo. Kwa hiyo kama vile tunavyokuwa hatuhitaji kuwa wakamilifu ndo tumtumikie Mungu, ndivyo kwenye maombi haya hatuhitaji kuwa wakamilifu ndio tuanze maombi haya. Mimi nilianza nikiwa mgonjwa sana. Mgonjwa. Nilikuwa nimefika mahali kama nimekata tamaa, namwambia Roho Mtakatifu. Yaani nyuma niliomba mpaka kifo, nikasema ninaomba tu nikapumzike. Lakini katika udhaifu huo nilianza haya maombi. Na ndo nimefika mpaka hapa nilipofikia. Kwa hiyo ndugu zangu, hatupasi kuwa wakamilifu, hatupasi kuwa na afya kamili, hatupasi kuwa sijui na maneno mengi, maandiko mengi ndo tuanze kufanya mapatano haya na Roho Mtakatifu. Hapana, tunaanza pale pale tulipo. Kama nilivyosema huko mwanzo, wakati huu ni wakati wa hatari sana. Tunamhitaji sana Roho Mtakatifu kwenye maisha ya kila siku, kwa sababu hatujui siku zetu zimebaki ngapi. Mimi juzi hapa nilimpoteza baba. Baba ni wa makamo, lakini alikuwa na nguvu zake, anaweza kufanya hichi, anaweza kufanya hichi. Lakini ghafla ndani ya wiki mbili alipoteza maisha. Nikampoteza babangu. Lakini yeye baba huenda alikuwa anajua bado ana muda mrefu sana, kwa sababu alikuwa bado ana nguvu, bado anaweza kula mwenyewe, bado anaweza kutembea, bado kuna kazi anaweza kwenda kuzifanya. Alikuwa anajua bado ana muda sana. Lakini kumbe ilikuwa imebaki muda mfupi sana. Kwa hiyo mimi mwenyewe ninavyofundisha hili somo, huenda likawa ndo la mwisho kukufundisha wewe. Na kama likiwa la mwisho, Mungu atamuinua mtu mwingine ambaye ataendeleza kufundisha hili somo. Kwa hiyo tunapaswa, kama hivyo tunapokuwa hatujui mwisho wetu, kwa hiyo kumbe tunapaswa sana kuwa na huyu Roho Mtakatifu ambaye atakuwa anatuhakikishia kwenda mbinguni. Yaani hata kama unikifa sasa, au awe amenihakikishia kuwa ninaenda mbinguni, kwa awe ameniambia kitu hichi kinaweza kukufanya usiingie mbinguni, ili niweze kuzidi kujitengeneza. Kwa hiyo ndugu zangu, tuko kwenye nyakati za hatari sana, na hatujui ni lini tumebakiza siku ngapi. Huenda tumebakiza sekunde tu, huenda tumebakiza masaa tu, huenda tumebakiza siku tu, huenda tumebakiza mawiki tu, huenda tumebakiza miezi tu, au mwaka mmoja, au miaka miwili mitatu. Lakini tukiwa na hizi siku zilizobaki, tumalizie kwa ushujaa, kama vile yule mtu anapokimbia marathon, mbio zile za marathon, natamka vizuri, anakimbia anakimbia, Anavyojiona amekaribia kwenye utepe, anaona ni afadhali aende akaangukie pale pale kwenye ile kamba nta, aanguke awe ameshapita, hata yani aanguke akiwa kazimia yuko hapo, lakini ni mshindi. Kwa hiyo na sisi tujitahidi hata tuanguke, twende tukaangukie hapo mbinguni, tunaangukia hapo lakini tukiwa washindi. Hata kama tunajiona tulikuwa tumebakiza nguvu za mwisho, ndo hizo tuzifanye, tumkubali Roho Mtakatifu. Hata tukifa kwa kumtafuta mapatano na Roho Mtakatifu, haitakuwa rahisi, haitakuwa rahisi. Mimi mpaka kufikia hapa nimepita kwenye mambo mazito mazito sana, mpaka nilifika mahali nikawa nasema jamani, ninaenda wapi? Ninawezaje kuendelea na hii? Lakini kwa msaada wa Mungu tunashinda, na zaidi ya kushinda. Anasema ni kitu gani kitatutenga na upendo wa Mungu? Kwa hiyo hakuna. Kwa hiyo na sisi kitu chochote kisitutenge na upendo wa Mungu. Dada yangu, kaka yangu, tusitengwe na chochote, tusitengwe. Afya nilionayo sasa hivi sikuwa nayo huko nyuma, lakini nilianza hivyo hivyo, nikasema nitaanza hivyo hivyo hata ikibidi nife. Huwaga nasema sana hii, kuna wakati nilijifunza kuhusiana na Daudi. Daudi anamlilia mtu, anasema umekufaje? Umekufaje we kama wafavu wapumbavu? Hukufungwa mikono, hukufanyaje? Yaani inakuwaje wewe umekufa kama wafavu wapumbavu? Kwa hiyo kumbe kuna kifo wanakufa wapumbavu. Ukifa bila kupatana na huyu Roho Mtakatifu umekufa kipumbavu. Ukifa bila kumjua huyu Yesu kikamilifu umekufa kipumbavu. Ni afadhali ufe ukiwa unamtafuta Yesu. Ni afadhali ufe ukiwa kama hawa nilikwambia kwa kwenye dini ambazo hazimtaki Yesu. Wakishampata Yesu, anasema ni afadhali nife hata katika mateso haya, lakini nisimwache huyu Yesu. Ukifa ukiwa unamtafuta Yesu, unaitafuta mbingu, umekufa kishujaa. Kwa hiyo ndugu, kaka yangu, dada yangu, usife kipumbavu. Eti mtu unaweza kusema labda katika huku kupatana na Roho Mtakatifu lazima tufunge. Mtu anakuambia mimi nina vidonda vya tumbo. Sasa itakusaidia nini ukiwa mbali na maumivu hayo ya vidonda vya tumbo huku hauna Roho Mtakatifu? Hauna Roho Mtakatifu. Ni afadhali ufe na hivyo vidonda vya tumbo ukiwa unamtafuta Roho Mtakatifu uingie mbinguni. Tusife kama wanavyokufa wapumbavu. Itakuwa ni kilio na kusaga meno na ni milele na milele na milele. Ndugu zangu, kaka zangu, dada zangu, tusiwe kama wale waliokufa kipumbavu. Uwezo wa Mungu ni mkubwa sana kwetu. Njia za Mungu ni kubwa sana kwetu. Mungu ametuwekea mambo makubwa, na chochote kile kisitutenge na huu upendo wa Mungu, kisitutenge. Tukae katika mapenzi ya Mungu, tukae katika njia za Mungu. Mwisho wa siku tuingie mbinguni, tupatane na Roho Mtakatifu. Huenda mpaka sasa hivi bado hujanielewa vizuri, lakini tutaanza hili somo somo. Ila leo nilikuwa nataka tu tuelewe umuhimu wa kupatana na Roho Mtakatifu. Nyakati tulizo nazo ni nyakati za hatari sana. Watu wanavunja watu moyo, watu wanawatumia watu maroho ya uzinzi, maroho ya uasherati. Sasa wachawi wanaweza kumtumia mtu roho ya uasherati, roho ya uzinzi, roho ya uchawi, ukaonekana na watu wengine kuwa wewe ni mchawi kabisa, lakini kumbe wewe huna uchawi na hujijui kama unafanya uchawi, hujijui kama unafanya uchawi, lakini kumbe shetani amewatumia wafuasi wake kukutumia roho ya uchawi. Wengine wanatumia roho, unashangaa umempenda kijana, hutaki kutengana naye, kumbe umetumiwa roho ya uasherati, umetumiwa roho ya uzinzi. Sasa tutajiepushaje na mambo haya ambayo yatatupata?
Ni lazima tuwe na mapatano ya Roho Mtakatifu kivitendo. Kama kweli unataka kuingia mbinguni, kama kweli unataka kuiona mbingu, tupatane na Roho Mtakatifu kivitendo. Na tunapopatana na Roho Mtakatifu kivitendo, ndio tunaweza sasa kuwa na uhakika wa kuingia mbinguni, kama walivyokuwa wakina Petro, kama walivyokuwa wakina Stefano, kama walivyokuwa wakina Tomaso waliochomwa mikuki, ukachomwa mmoja ukatokezea huku, ukachomwa mwingine ukatokezea huku, wakamtupa kwenye moto, wakamtupa kwenye mafuta. Yuko tayari kufa. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na huyu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kupatana na Roho Mtakatifu. Basi ninafurahi sana kwa leo nimeweza kutengeneza video ndefu, na ninafikiri kwa neema ya Mungu tutajifunza somo. Tutaanza kujifunza sasa rasmi somo. Kwa sasa tuone kuna umuhimu mkubwa sana wa kuweza kupatana na Roho Mtakatifu kivitendo. Basi ninamshukuru Mungu kwa video hii, na ninamshukuru Mungu kwa wewe ulioweka muda wako kujifunza hayo. Kama nilivyosema awali, hata sasa nasema kuwa usiache kusubscribe channel hii kama bado, pia ushare na kulike ili watu wengi sana wajifunze. Na nitasema hapo baadaye kwa neema ya Mungu tunaweza kuanzisha pia hata group la WhatsApp ambalo litatusaidia sana kuweza kuwa tunapata information nyingi, tunapata habari nyingi kupitia hiyo. Lakini sio kwa sasa, nitaomba kibali, kama Mungu akiniruhusu ninaweza kufanya hivyo. Basi sina la ziada sana. Mungu akubariki sana. Na ninakupenda sana. Shalom shalom, na Maranatha, Bwana wetu anakuja.